Sio ukashangaa unafika mbinguni, unajaribu kumwambia Mungu naomba nisaidie taji yako, akwambia taji yako nikakaa hapa kichwani kama kakibandiko. Wewe tulia tu, maana ndio size yako. Maana hiyo ndio size yako, eh? Unabaki unashangaa kwa nini tunazungumza habari ya watu kuja kuomba, hauji kuomba. Tunazuia habari ya watu kwenda kuwaleta watu wengine kwa Yesu, unakuwazika, kwenda kuwafuatilia wengine, unasikia vibaya. Sasa Mungu anakuambia nilikupa fursa ili taji yako iongezeke ing'ae, lakini ukutumia hizo fursa, pokea sawasawa na taji yako. Tuko pamoja wapendwa? Pokea sawasawa na taji yako. Ngoja niwaambie wapendwa. Paulo alikuwa na haya ya kusema, na kaza mwendo nifikirie mbele ya thawabu ya wito mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu. Paulo alijua hivi iko taji imewekwa. Wakati Paulo amekaribia kuondoka duniani, anasema vita vizuri nimevipiga vya imani, imani nimeilinda na nimewekewa taji, wala sio mimi peke yangu, bali na wote ambao wamependa kufunuliwa kwake Yesu Kristo katikati ya maisha yao. Maana yake wamekubaliana Yesu na neno lake na ufunuo wake aliyoleta juu ya maisha yao, wamemzalia Mungu matunda kupitia ule ufunuo alioleta juu ya maisha yao. Amen. Haleluya wapendwa. Haya maneno unayosikia hapa sio kwamba yanaishia hapa wapendwa. Sisi tutaondoka, yale maneno yatatufuata baadaye. Yatatufuata baadaye. Mungu hatakuhukumu nje ya kile alichokileta juu ya maisha yako, never. Mungu atakuleta tu kwa kile ambacho amekuonyesha. Mwanangu, mbona kuliishi neno? Mbona nakosa matunda katika hili eneo? Maneno hayo uliyosikia, mbona kuyazalia matunda? Amen. Amen. Mmoja tusomee kwenye kitabu cha Isaya 62 mstari wa 3. Anasema hivi, nawe utakuwa taji ya uzuri katika mkono wa Bwana na kilemba cha kifalme mikononi mwa Mungu wako. Mara nyingi tunapenda kutumia maandiko yanayosema Bwana amekuchora katika viganja vya mikono yake na wewe utakuwa kwenye kuta zake. Ni sawa, lakini nataka nikwambie hivi, ni zaidi hapo. Unaweza kuwa umechorwa kwenye kuta za Bwana lakini usio kilemba kwenye mkono wa Mungu. Unaweza kuwa umechorwa kwenye kuta za Mungu, Mungu anakuona, lakini wewe usiwe ni kilemba. Anasema nawe utakuwa taji ya uzuri katika mkono wa Bwana. Wakati unaliishi neno, wakati unaendelea kazi neno la Bwana, unageuka unakuwa ni taji yenye uzuri. Mungu anapokutazama, Mungu anapokuangalia, anakuona wewe ni taji. Anakuona unang'aa. Anakuona unapendeza. Maana unaliishi neno, unalitendea kazi neno. Anasema unakuwa kilemba cha kifalme mikononi mwa Mungu wako. Haleluya. Unajua inawezekana wakati mwingine usifahamu vizuri taji yenye uzuri. Hebu fikiria leo kuna dhahabu, tunapochukua dhahabu hizi zinaenda kutengenezwa vitu vya thamani. Wakati mwingine ukikamata hivi kitu kile kitu cha thamani au taji ya thamani au mkufu wa thamani, unasikia raha. Hivyo ndivyo ambavyo Mungu anasikia raha anapomwona binti, mama, kijana, mzee anayafanya mapenzi ya Bwana. Akikuangalia unamzalia Mungu matunda, unang'aa. Anapokuangalia mikononi mwake anaona unang'aa, anaona unang'aa kuliko wengine, anaona unang'aa kuliko mabinti wengine, anaona unang'aa kuliko vijana wengine, anaona unang'aa kuliko wamama wengine, anaona unang'aa kuliko Wakristo wengine, maana umegeuka, umekuwa ni taji ya uzuri katika mkono wa Bwana. Mungu anasema wacha huyu jamaa aendelee kukaa duniani kwanza. Amen. Wacha huyu jamaa aendelee kukaa duniani. Kadri unavyoendelea kuzaa katika ufalme wa Mungu, unageuka unakuwa kilemba cha kifalme mikononi mwa Mungu wako. Hey. Haleluya.
Amen.
Nasema mchungaji, unasema maneno gani haya? Soma kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 19 mstari wa 8. Kila kitu ambacho unafanya kinaandikwa. Kila kitu unachokifanya. Na Mungu ameweka pale kamera zake zinakuangalia. Unajua siku hizi ukienda kwenye nyumba za watu, kwenye maduka, watu wameweka kamera, zinaangalia kila kitu unachokifanya. Si sawa wapendwa? Na kadhalika Mungu pia maandiko yanasema macho yake Kila kona duniani na kuziangalia kila njia za mwanadamu na kila analofanya Mungu anaangalia. Ufunuo 19 mstari wa 8. Naye amepewa kuvikwa kitani nzuri, yani taji ing'arayo safi,
Kwa maana kitani nzuri hiyo ni matendo ya haki ya watakatifu.
Ing'arayo safi, kwa maana kitani nzuri hiyo ni matendo ya haki ya watakatifu. Sasa inategemea unaishije. Matendo ni nini? Ni maisha haya ya kawaida. Bwana Yesu apewe sifa. Jumla ya matendo ya haki ya watakatifu yanaambatana maisha ya haki ya utakatifu, lakini yanaambatana na hali ya kumtumikia Mungu ya kila siku katika ile ambayo Mungu anakuweka kwayo, unamtumikiaje Bwana? Ndio maana Paulo akasema hivi, lolote unalolifanya lifanye kwa moyo, kwa maana Mungu hakuangalii tu kwa sababu unafanya hayo. Ukishaokoka Mungu anakuweka kwenye kiwango cha wewe kumtumikia Bwana, maana amekupa nafasi ya kuishi ili umtumikie Bwana. Kwa hiyo lolote unalofanya ukifanya kwa moyo utapata thawabu, utapata taji. Wewe unamtumikia Yesu Kristo. Amen. Amen. Yaani hata kuja kwenye ibada hapo unamtumikia Yesu Kristo. Kuja kumwimbia Bwana hapo unamtumikia Yesu Kristo. Kufyeka nyasi hapo unamtumikia Yesu Kristo. Kuwaleta watu kwa Yesu Kristo unamtumikia Yesu Kristo. Kwenda kuwatembelea watu na kuwatia moyo unamtumikia Yesu Kristo. Kusapoti kazi ya Mungu kwa fedha zako unamtumikia Yesu Kristo. Kusapoti watumishi wa Bwana na kadhalika na kadhalika unamtumikia. Ukifanya kwa moyo wote, unageuka unakuwa kilemba ambacho kinang'aa machoni pa Bwana. Yaani Mungu anapokuangalia anaona hapana, huyu mtu. Haleluya. Amen. Amen. Kwa hiyo kuishi kwetu tunawekwa hapa na taji zetu zing'ae.